Rais Uhuru Kenyatta alitumia maadhimisho ya sikukuu ya Madaraka kwa kutoa changamoto kwa watakaomrithi miezi miwili kutoka sasa kuhakikisha hatua ambazo serikali yake imepiga zinaendelezwa. Na ingawa tetesi zimeibuka kuhusu mtaala mpya wa elimu wa CBC, Rais amesisitiza kuwa hakuna kurudi nyuma. Chemutai Goin sasa anaarifu.
Ilitarajiwa kuwa sherehe hizi za madaraka za 59 zitatumiwa na rais kuangazia yale serikali yake imefanya, na huku taifa likijiandaa kwa uchaguzi wa Agosti 9, rais alisema hatua alizopiga zilikuwa zimeweka msingi bora kwa serikali za baadaye.
We are also still faced with security challenges in parts of our country, including Kerio Valley, parts of Marsabit, parts of Laikipia, where bandits cannot even spare our children, robbing us our future. And unemployment is still a major challenge, dampening the spirits of our youth and also disheartening their parents.
Na joto la kisiasa likipanda kila uchao, rais alitaka yule atakayemrithi kuhakikisha taifa linasalia na amani.
Our first collective national duty, therefore, in this forthcoming elections, general elections, on the 9th of August 2022, is to choose peace and stability over fear, hope over hate, and progress over retrogression.
Suala la ufisadi serikalini likizingatiwa, ikikumbukwa kwamba katika hotuba zake kwa taifa, Rais Kenyatta alikuwa ameahidi kukabiliana na kero la ufisadi na kuhakikisha kila anayevuna pasi na kupanda anachukuliwa hatua.
You cannot do the big push investments in dams, roads, and rail in an environment of corruption. I say so because we cannot lie, the devil of corruption is still alive and well here in Kenya. For the next administration to multiply our dividend and continue raising the bar, it must work from the inside out. It must not backslide on the corruption agenda. When corruption festers in government, you cannot fight it from the court of public opinion. You must fight it from the inside out. And that is why leaders elected must have the credentials and the will to continue this cleanup.
Japo kuna tashwishi kuhusu mtaala wa elimu wa CBC, rais alipuuzilia mbali wito wa kuusitisha kwa muda ili kulainishwa.
The challenge of the day calls us to imagine a system that creates responsible citizens as opposed to subjects, a system that celebrates creative potential of all our children as opposed to one that leaves them with labels of failure if they do not pass exams. We believe, and given the manifest success achieved in such a short period of time, there is no turning back with respect to competency-based curriculum.
Kauli mbiu ya rais kwa Wakenya ni kuchagua viongozi ambao wataweka mbele maendeleo na kuendeleza miradi ambayo serikali yake ilikuwa imeanzisha. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.